Tendo la ndoa halikutokea tu kwa bahati mbaya, ila ni jambo ambalo alilipanga Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ninakushangaa sana wewe mwanaume mwenzangu ambaye unalichukulia poa suala la tendo la ndoa, unalifanya kiuzembe uzembe. Naye mwanamke jinsi alivyo, hata awe mtakatifu vipi, kama usipomfinya vizuri kwenye tendo la ndoa, ni lazima atakuletea migogoro na atakuchanganya sana kwenye ndoa yako. Hivyo hata kama wewe ni mchungaji, ni shehe, padri wa namna yoyote ile, tendo la ndoa kwa mkeo ni lazima. Hakikisha unampa chakula cha usiku, anakula anashiba. Unaweza kumhudumia katika kila kitu, lakini kama usipompa chakula cha usiku vizuri, atakuchiti brother. Kwa hiyo kuwa makini na weka focus, hakikisha unaboresha tendo la ndoa, boresha uchumi wako ili uweze kujenga heshima yako kisawasawa, kwa sababu ndivyo Mungu alivyopanga. Wakati anasema zaeni mkaongezeke, alimaanisha tendo la ndoa lifanyike kisawasawa.